Hapa tupo katika parokia ya Mtakatifu Yakobo Mkuu Mtume Mwangika. Ni siku ya upadirisho katika jimbo Katoliki la Geita. Watu wengi wamefurika. Mhashamu Baba Askofu amewapadrisha mapadri wapya wawili. Kwanza ni Padri Barnabasi Magera na pili ni padri mpya Rafaeli Somoni Kabuche. Hawa wote wanatokea parokia ya Mwangika. Kama sehemu ya shamla shamla hizo, shirika la kipapa la Mtoto Yesu, yaani Utoto Mtakatifu, watoto pekee wanaopeperusha bendera ya Baba Mtakatifu duniani wakiwa katika nchi mbalimbali. Hapa jimbo la Geita nao pia ni sehemu yao. Wanasherehesha kwa kufanya utamadunisho, kwa kufanya halaiki, kwa kufanya nyimbo ambazo zinahamasisha amani, zinahamasisha imani, zinahamasisha upendo kwa Mungu, zinahamasisha umoja wa kanisa. Nyimbo au tamaduni kama hizi za watoto kucheza namna hii zinawapandikizia mbegu ya imani ambayo haitatoka kamwe katika maisha yao. Walezi wa watoto hawa wanajipatia baraka tele kwa Mungu wanapoliandaa taifa ili kumpenda Mungu na kumtumikia Mungu. Walezi wa watoto kama hawa wanatakiwa kuwepo katika kila jumuiya, kila kigango na kila parokia na kuwakusanya watoto. Hebu fikiria, hawa ni watoto wachache tu kati ya mamia ya watoto wasiovaa sare, lakini watoto wote wangekuwa wanavaa sare namna hii ingekuwa vipi? Parokia zifanye utaratibu wa kukoleza malezi ya utoto mtakatifu katika jimbo letu Katoliki la Geita. Endelea kufuatilia habari kutoka channel yetu ya Geita Catholic Diocese Online Television. Usisahau ku like, usisahau kusubscribe, usisahau kucomment na usisahau kushare kwa watu, ili watu wengi waendelee kupata hizi habari zinazotoka katika jimbo Katoliki la Geita. Na kukumbusha, hapa ni parokia ya Mtakatifu Yakobo Mkuu Mtume Mwangika. Tukio la upadirisho limekusanya watu wengi sana. Parokia ya Mwangika mwaka huu 2025 imepata padri wa tisa. Padri wa kwanza kupadrishwa hapa ni Padri Matayo Bulala ambaye alikuwa ni padri wa parokia ya Yesu Kristo Mfalme Sengerema kigango cha Balatogwa. Alipadrishwa mwaka 1993. Lakini pia upadirisho wa pili hapa uliweza kufanyika mwaka 2010 ambapo Padre Maximilian Mtanda alipata upadri hapa. Lakini pia kumekuwa na upadirisho wa tatu kufanyika hapa ambapo alikuja kupadrishwa Padri Edison Nduha naye mzaliwa wa hapa Mwangika. Lakini pia upadirisho unaofanyika leo ni upadirisho wa nne kwa padri mzawa ambao wamepadrishwa mapadi wawili. Lakini tukikumbuka pia mapadi wanaozaliwa hapa waliopadirishiwa hapa Mwangika ni wengi. Padri wa kwanza wa parokia hii anaitwa Padri Elias Andrea Masolwa ambaye ni vika general wa jimbo Katoliki la Geita. Padri wa pili mzaliwa wa hapa Mwangika anaitwa Padri Christopher Magesa, mzaliwa wa kigango cha Itula Busiga. Yeye Padri Masolwa ni mzaliwa wa kigango cha Bupandwa Mhela. Padri wa tatu kutoka parokia hii anaitwa Padri Maximilian Mtanda ambaye yeye anatokea kigango cha Kahunda. Lakini pia wapo mapadi wengine wanaotokea majimbo na mashirika. Kumbe kuna mapadri Ngeleja wa jimbo la Mwanza, kuna padri wa shirika la Wavisenti. Lakini tunaendelea na mtiririko wetu wa jimbo la Geita. Anayefuata baada ya Padri Magesa anakuja Padri Mtanda kutoka Kahunda, halafu anafuata padri mwingine wa hapa ni Padri Edison Nduha ambaye yeye ni wa hapa Mwangika, halafu anafuatia padri hawa wa leo. Jumla yao ni mapadre saba. Basi mpenzi mtazamaji, endelea kupata habari kutoka channel yetu ya Geita Catholic Diocese Online Television.